Hii ni Global TV na ina taarifa hii na kutokea jijini Dodoma. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye leo amefanya ukaguzi wa jengo la wizara hiyo ambalo linajengwa katika mji wa serikali Mtumba. Na mkandarasi wa jengo hilo ni Shirika la Nyumba NHC ambao wanajenga jengo hilo, na Waziri Nape ametembelea jengo hilo ambalo lilikuwa linatakiwa kukamilika miezi 2 nyuma, lakini kutokana na changamoto mbalimbali jengo hilo limechelewa kukamilika. Kwa hiyo Waziri Nape amewataka Shirika la Nyumba kumaliza ujenzi wa jengo hilo haraka iwezekanavyo, kwa sababu wao kama wizara hiyo ya Habari na Teknolojia ya Mawasiliano wamekuwa wakiishi katika jengo ambalo wameliazima kutoka Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo Waziri Nape ameiomba NHC imalize haraka iwezekanavyo jengo hilo, waendane na spidi ambao kama mkataba ambavyo umekubaliana kuweza kumaliza jengo hilo, kwa sababu Waziri Nape amesema wizara hiyo ni ya wajanja na hawatofurahia kufanyiwa ujanja ujanja wa aina yoyote.
Kwa taarifa nilionayo kwamba ujenzi unaendelea, lakini kasi sio ile iliyoanza nayo. Kwa hiyo moja ya sababu ya kuja, nimekuja kwa sababu nataka tuzungumze, tuone namna tunavyoweza kuongeza kasi, kwa sababu nilipomtuma naibu waziri kuja hapa, ahadi iliyotolewa na wajenzi ni kwamba mwezi wa 4 hii kazi ingekuwa imeisha, na sisi tukaichukua hiyo ahadi, pamoja na kwamba mkataba ulikuwa unasema mwezi wa 10. Sasa wakasema mwezi wa 4 itaisha, na tukaamini katika hilo. Lakini baada ya pale ufuatiliaji wetu unaonyesha kwamba kasi ilipungua. Ndio maana leo lugha inabadilika kwamba pengine mwezi wa 8. Sasa nimekuja kusisitiza kwamba vizuri wakabaki na ahadi waliotupa mwanzoni. Sisi tunataka ikiwezekana mwezi wa 4, hata kama sio wote basi baadhi yetu tuanze kuhamia hapa. Kwa hiyo wito wangu kwa shirika letu la nyumba National Housing ni kwamba moja, wakumbuke ahadi yao. Wito wangu ni kwamba waongeze idadi ya watu wanaofanya kazi hapa. Najua wana kazi nyingi wanafanya, lakini kwa sababu sisi tulishakuja na wakatuahidi, wito wangu ni kwamba waongeze idadi ya watu ili kazi iishe kwa wakati. Mimi nimeamua kuja mwenyewe ili niwakumbushe kwamba walituahidi wanamaliza mwezi wa 4. Kwa hiyo nguvu walioitawanya maeneo mengine wahakikishe wanamaliza hapa kwanza, kwenye wizara ya wajanja, alafu watakwenda kwingine. Na huo ndio wito wangu, ndio kuja kusema kwamba ongezeni idadi ya watu, tukute hapa watu wamejaa. Kwa kuwa tumeshafika level hii, tumalizie kwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.